Mwanadamu ni kiumbe dhaifu tu, hana nguvu, lakini alivyokuwa jeuri utashangaa. Hasa awe na neema kidogo, neema ya cheo au ilmu au mali. Allahu akbar, anatisha mwanadamu, jeuri kweli kweli. Anaweza kuwatisha watu akamwambia hivi, wewe unafanya jeuri mbele yangu, wanjua mie nani wewe? Basi hata usimtajie cheo chake. Kama unamjua mzazi wake, mwambie nakujua mheshimiwa. Nani mie? Wewe ni mbegu za uzazi za mzee fulani bin fulani. Hata si matusi. Al-Imam Muhammad ibn Ali ibn Muhammad al-Shawkani rahimahullah katika tafsiri yake Fathul Qadir juzuu ya 5, akiwa anatafsiri suratu Abasa wa Tawalla, pale aliposema Mwenyezi Mungu min ayyi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddara. Min ayyi shay'in khalaqa, kutokana na kitu gani Allah akamuumba mwanadamu? Min nutfatin khalaqa, kutokana na tone la mbegu ya uzazi Allah kamuumba mwanadamu. Sikiliza maneno ya Al-Imam Shawkani rahimahullah, anasema fakaifa yatakabbaru man kharaja min makhraji al-bawli marratayn. Vipi anajiona mkubwa, anakuwa na kibri mtu aliotoka katika matokeo ya haja ndogo mara mbili. Watukufu wa Islamu, Al-Imam Shawkani rahimahullah hakusudii kutukana watu, anakusudia kuwakumbusha watu wakumbuke asili yao kule walikotoka, ili wawe mutawadhiina inda rabbihim, wawe wanyenyekevu mbele ya Mola wao, na waache kuwa mutakabbirina fil ard, waache kuwa wenye kibri. Na hivi ndivyo Qur'ani ilivyoeleza, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Naam. Je, hatukukuumbeni kwa maji dhalili? Kwa hiyo Al-Imam Shawkani rahimahullah anapita hapo hapo tu, khalaqa al-insana min alaq, Allah amemuumba mtu au mwanadamu kutokana na tone la mbegu ya uzazi. Watukufu wa Islamu, mwanadamu si lolote si chochote ila ni maji tu. Tena Allah anayataja, anasema ma'in alam nakhluqukum min ma'in mahin, hivi hatukukuumbeni kutokana na maji dhalili? Hata ukimuona mrefu kutoka Mombasa mpaka Nairobi, huyo asili yake ni maji, Sheikh.